Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, kumekucha kinoma noma, na ni baada bwana ya Harmonize kumwonyesha mtoto wake aliyezaa na mwanamke mwingine baada ya kumficha kwa mwaka mmoja. E bwana, tunaweza kusema kwamba mambo ni mengi sana, na Harmonize ameweza kumwonyesha mtoto huyo hapo aliyezaa na mwanamke mwingine baada ya kumficha kwa mwaka mmoja, kwa sababu tunajua kabisa Harmonize yupo kimapenzi na Sarah, lakini tunaona kabisa katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika mambo mengi sana ambayo mambo yenyewe yalikuwa akisomeka hivi: ukweli humweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani. Na aliendelea kusema kwamba au muda, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Yani kwa pamoja na wewe unaonisikiliza maneno haya hapa ambayo ameweza kuandika Harmonize, na kuendelea kusema kwamba pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu, akimaanisha kwamba mtoto wake anajulikana kwa jina la Zuu. Lakini akaendelea kusema kwamba nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Aliendelea kusema kwamba nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Aliendelea kusema kwamba tumepitia mengi na ninaamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu, ukapata hata joto la baba yako. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kukufanya usijione special. Nisamehe kwa kutokukupa huu umaarufu ambao kwa baraka za Mungu na sio kwa ujanja wangu kukufanya uishi kwa siri na kutofurahi neema zangu. Aliendelea kusema Harmonize kwamba nazitoa na kila mtu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa, hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe? So unaona maneno ambayo anaendelea kusema Harmonize, na anaendelea kusema kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi, akaweka alama za kuuliza. Lakini aliendelea hapa chini na kusema kwamba hakuna mwanadamu aliyekamili, lakini akaendelea kusema kitanda hakizaa haramu. Lakini ya tatu pia akasema anayenipenda kwa dhati ninaamini atakubaliana na hili halisi, sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world, na kuomba msamaha hadharani na kukuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Akaweza kumtagi official Zuleiha, alafu akaweza kuandika Konde Girl privately, na anasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, ninaamini utalipokea kibinadamu, amin. Aliendelea kusema hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. So tunaona ni maneno makubwa sana ya Harmonize. So bwana, ni kama vile Harmonize anaomba radhi kwa chochote ambacho kimeweza kutokea katika maisha yake, na ndio maana akaanza kusema kwamba hayupo katika mahusiano, lakini pia aliweza kusema kwamba huduma pekee alizokuwa anazitoa Na kila kitu tangu alipokuwa tumboni mwa mama yake mpaka anazaliwa mtoto huyo hapo, lakini inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe anaona kabisa hazitoshi, na kusema za ukweli inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana mwanae huyo hapo awe karibu yake. Lakini pia aliendelea kuomba msamaha hadharani na kuahidi kumpa moyo wake wote mtoto wake, kwa sababu hakuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na aliendelea kusema kwamba I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi sana kupitia wewe hapo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akimpenda sana mtoto huyo hapo. So bwana, wimbo wa Bahati kusema za ukweli ni mzuri. Kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo Bahati amekuwa akifanya kazi zake kwa juhudi na akionekana kwa sasa hivi akizipa promo mbalimbali, na ndio maana kama uliweza kuona kwamba katika chapisho lile pale ambalo aliweza kulishikilia Bahati, ambapo wimbo mpya huo hapo uliweza kupewa jina la Mta Wachana Tu, na ni kujitolea maalum kwa bidii, na pengine Bahati anazungumza juu ya jinsi asingeacha kamwe au kuumiza mapenzi ya maisha yake. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Bahati amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa watunzi wazuri, lakini pia wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakifanya katika mziki wake, na ndio maana kama utaweza kuona pia Bahati aliweza kumshirikisha nyimbo hii hapa Diana Marua, na nyimbo hii hapa bado inaendelea kufanya vyema sana. So Shakila bwana anahitaji kuficha makucha yake, kwani wasichana walionyeshwa bwana kwenye onyesho la ukweli la Eric Omondi ni wabaya kama yeye, na tuliona ni jinsi gani ambavyo vitu vingi sana viliweza kuhappen, na kweli tunaona kabisa anayegeuka kuwa sio sisi tu ambao tunahisi kwamba Shakila alikutana tu na mechi yake, lakini pia ikiwa kuna chochote, hii ndio mashabiki wameweza kufanya vitu vingi sana, lakini pia mashabiki wameweza kuongea vitu vingi sana kama vile ambavyo nimeweza kukusomea, lakini pia umeweza kujionea vitu vingi sana ambapo tunaona kabisa kutoka kwenye video ile pale tuliweza kusikia ni wanawake wakibishana juu ya size ya matiti yao kama vile ambavyo uliweza kuona, na wakati tu tulidhani kuwa hoja sio haikuwa ya madhara, lakini wote wawili walitoka 0 hadi 100 haraka haraka. So Shazi ambaye pia ni moto na anajiamini kabisa anaonekana akikabiliana na malkia wa mitaa kabla hawajaonekana. Vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen bwana. So bwana, unaweza kuona maneno ya Sara yana uzito kiasi gani kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikisemwa kati ya wawili hawa hapa, ambapo tunaona kabisa Sara kwanza anaanza kwa kushangaa kwa kusema Mungu wangu, kweli wamevurugwa, yani akiamini kama vile kwa sasa hivi kuna watu wamevurugwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya Harmonize. Na Sara ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitoa evidence ya kila kitu kuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya watu ambao ni waongo sana na watu ambao uongo wao kusema za ukweli, kila mmoja amekuwa haamini kama kweli Harmonize angeweza kuongopa kiasi kile pale, lakini kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Harmonize kweli ameongopa, na kila mmoja amekuwa akimshutumu kwamba mtoto yule pale sio wake, hali ya kuwa Harmonize mwenyewe anaonekana akijiaminisha asilimia zote kwamba mtoto yule pale ni wa kwake, na akiamini kabisa vitu kama vile pale vingeweza kutokea kwa sababu binadamu hanaga dogo. So we know that any fans have been forced to call out Betty Bayo for risking her son's life as seen in a new video shared by the singer on her page. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mtu yoyote angeweza kulaumu chochote kile ambacho kingeweza kutokea kati ya mtoto huyu hapa, kwa sababu we know that from this video content one can clear see a 4 years old boy behind the wheel, and although Berry was with him for parental guidance, the video left many moms quite disappointed. Tumeona watu wengi sana wamekuwa disappoint kutokana Na kitu kile pale ambacho kiliweza kutokea, na one of her fans went on to warn Betty Bayo for posting this video, yet it will be land her into trouble with the official, she wrote, na aliweza kuandika kwamba I can risk my child life for publicity, na inaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wasingeweza kufanya chochote wala kuriski maisha ya mtoto wake tena hadharani kabisa. So we see in detail post Harmonize went on to apologize for apparently keeping her off society media since he got her with woman he was never in relationship with through his IG. Konde Boy went on to add that. So kuna vitu vingi sana tuliweza kuona ambavyo Konde Boy aliweza kuviongea na kusema kwamba kwa huduma pekee sio kitu ambacho yeye kingeweza kumfanya yeye kama yeye mtoto wake aweze kupata furaha, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kusema kwamba na kuomba msamaha hadharani na kukuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess, umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zuleiha Konde Girl, niliishi asema privately na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah, ninaamini utalipokea hili. So tunaona kama vile Harmonize anamlazimisha Sarah alipokee. So tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo filamu hii hapa itaweza kuisha kati ya wawili hawa hapa, Harmonize na Sarah.